Nimekaa pale nyumbani katika ujana pia unajikuta pia umeingia katika vituko vituko vya nyumbani, maanake hauna wazazi, unajipata unakimbia hapa na pale.
Eh, eh. Eh, eh, eh. Mm, mm. Kweli. Unapata group nyingine ambayo si nzuri. Mm, mm. Eh?
So wakati huo pia nikawa ninapenda sana mziki, napenda kucheza vyombo, so nikajikuta niko kanisani, mara niko kwa dansi ya usiku, mambo kama hayo yanatokea, kwa sababu nilikuwa mchezaji mzuri wa gita.
Ehe. Yes. Unacheza hizi ma instruments. Ehe. Ne, yes. Mm, ehe.
Kwa hivyo wakati huo nikajipata katika umri mdogo huo, nimejipata kwenye kanisa sana na pia katika bendi hizi za kinyumbani za kucheza matanga usiku.
Eh. Ehe. Nyumbani, ehe. Ehe, kweli kweli. Mhm.
Tulikuwa tunaita kule kwetu lipala.
Lipala, hata tunajua kuicheza lipala.
Yeah. Kwa hivyo hayo mambo yametoka mbali na tumekuwemo sisi.
Yametoka mbali, ehe. Yes.
Kwa hivyo katika kusukuma yale magari nimeteseka sana kiwango kikubwa cha ku give up, na nikaona kwamba kumbe maisha hayana huruma.
Magari, eh. Cha ku give up hata pasta. Mm. Mm. Yeah, I know, ehe. Unaona watoto wengine ambao ni age yako, vile maisha yao ni mazuri, wazazi wao wanawashughulikia, lakini wewe ni usipojishughulikia mwenyewe hakuna mtu atakushughulikia.
Nakwambia mwaka wa kwanza ndio huu umekwisha, sijaenda sekondari.
Mm. Hey, wenzako wameenda.
Naona wale ambao tulikuwa nao wameshaanza kuingia form 2, mimi najililia pale.
Mm. Wameenda kweli, kweli, eh. Ai, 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 ai.
Nikasema wacha nijipange.
Ehe.
So nikaingia katika kazi ya kulimia watu.
Watu, ehe, pale nyumbani.
Maanake pale Luanda ni kubambanya.
Mm. Eh, kweli.
Lakini nikajipata pia katika uwezo wa kufanya kazi.
Mm.
Nikaingia kazi ya kulimia watu, nikapata kazi ya kufanya kulinda ng'ombe, kuchunga ng'ombe.
Ehe. Ng'ombe pale, yes.
At least kuna kitu ambacho nakibizi.
Kina kukeep busy pale na kupatia angalau pesa kidogo. Mm.
Nikapata kazi.
Mhm.
So nikafanya hizo kazi, lakini hazina matunda yale.
Yes.
Ni ya ku keep busy tu.
Ni, unajua pia hata najua kulimia mtu shambani nyumbani hakuna pesa yote ya maana unapata hapa sasa.
Yeah, maanake mimi nikiangalia masomo yangu yote ya primary, nikija hata katika maisha ya baba yangu, hakuna mtu amevaa kiatu kwetu.
Eh. Yeah. Ehe. Ehe. Kwenu, ehe.
Mpaka mimi sijavaa kiatu.
Ai jameni.
Mimi nashangaa, na baba huwezi muuliza kiatu.
Ehe. Ai.
Huwezi uliza yeye nguo.
Sasa kama chakula ni ngumu, hiyo kiatu atatoa wapi?
Ile nguo nilianza nao masomo class 4.
Eh. Eh.
Ndio nimemaliza nayo class 8.
Ai, ndio hiyo. Hmm.
The same school uniform ambayo haina, sometimes nilikuwa nasimamishwa kwenye parade.
Ina viraka kama vyote. Mm. Mm.
Ule mwalimu mkuu ananiuliza, wewe hii uniform yako ni ya shule gani?
Mwalimu on duty. Eh. Jamani, maanake hata sasa hii imepoteza rangi. Eh, kweli.
Yeah, imepoteza iko na viraka tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Lakini jambo linashangaza ni kwamba Mungu huandaa watu wake.
Yeah. Eh, yes.
Mungu huandaa watu wake.
Wake, yeah.
Ninapenda sana tunapoingia katika sehemu hii ya pili.
Mm. Eh, naam.
Naweza sema kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ya Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8.
Mm. Mm. Yes.
Unasema heri mtu yule anayemtegemea Bwana, atafanyika kama yule mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao hautanyauka wakati wa kiangazi.
Mm. Maji, ehe. Oh, naam, naam.
Ninaona kwamba kiangazi ambacho nilikiona wakati ule, kama baba hangenipanda kwenye neno la Bwana na akaniambia kwamba mshike Bwana, maana siku inakuja utaona tofauti.
Mm. Sijui sasa ungekuwa wapi. Mm. Yeah. Mhm. Yes.
Ninashangaa Mungu since ya leo ya kwamba Mungu anaweza kukuruhusu uendeshe mikokoteni, kumbe anataka kukuandaa uendeshe magari makubwa.
Naam. Magari makubwa makubwa, ehe. Mwanzo wako mkokoteni ndio maanake ukipatiwa direct gari kubwa hutaiweza.
Uanzie kwa mkokoteni, utaweza.
Eh, kwa hivyo lazima ungeanza na mkokoteni ndio upatiwe nafasi hiyo.
Nashangaa Mungu anaweza taka hata ukawachwe na wazazi na kila mtu wa jamii, ili kwamba sasa wewe ukakubalike kwa mikono ya Mungu.
Eh. Mm, mm. Yes. Ujue maisha uteseke. Mm. Ehe.
Nashangaa sana,
Na hicho ni kitu ambacho Pastor Zeda, kusema ule ukweli, binadamu wengi hawezi kuelewa.
hawezi kuelewa.
Ukifanyika ama ukipitishwa katika njia kama hizo, unaona ni kama ambaye Mungu amekuacha.
Matayarisho ya Mungu ni makali, yana uchungu.
Mm, makali eh. Kama hutuwezi yani kama hutaweza huwezi toboa.
Ninashangaa sana, wakati umeachwa ndio unamuona Mungu.
Mm. Naam. Ehe.
Wakati umetengwa kabisa ndio utamjua Mungu.
Ndio unamjua Mungu, ehe.
Kuna wakati ambapo unaweza kupewa, kama vile umesema kwamba maisha sasa hivi, watoto wetu wa sasa hivi wanahitaji raha, wanasema wanahitaji kujibamba, wanahitaji, hawaelewi vile ambavyo Mungu hutayarisha watu wake.
Mm. Yes. Ehe. Ni kweli. Hawawezi hata yale maisha tumepitia, hawayawezi. Mm.
Ni uchungu, ni uzito, inahitaji kuvumilia,
Ni kweli. Mhm. Ni uzito ya. Inahitaji, ehe. Na yani kuwa na grace kubwa sana.
kuwa na grace, na pia kuwa mtu ambaye unamtii Mungu.
Mm.
Maana kuna kitu ambacho anashangaa katika hiyo hali, Mungu pia huandaa mtu ambaye atakuja katika maisha yako akakushika.
Mhm. Yeah. Yes. Maisha yako, ehe. Anatumia mtu mwingine akushike mkono.
Yes, Mungu lakini anatafuta sana utiifu wako.
Mm. Mm, mm, mm.
Wewe ni mtiifu kiwango gani? Wewe ni mnyenyekevu kiwango gani?
Yes. Kiwango gani, eh?
Na pia unamtafuta kwa kiwango gani?
Kiwango gani, eh, maana
Maana mimi nilikuwa na uwezo wa kuweza kuharibika kama vijana wengine.
na kabisa
Pale kwetu Luanda kuna kitu kinaitwa omsala.
Bangi ile inayouzwa pale Luanda sana.
Unaijua? Unajua?
Si ndio? Vizuri sana. Bangi inauzwa Luanda mbaya sana pale. Mm?
Sasa unajua wale watoto wetu wa Luanda, wale ambao wanajua kwamba ni kitu ambacho wanakienzi sana.
Wanaharibika. Mm. Mm.
Wanafikiria kwamba wakitumia bangi wanapata nguvu ya kufanya kazi mingi, kumbe wanaendelea kuoza akili.
Eh, eh. Bangi, ehe. Hakuna, ni kujidanganya, sio wanajidanganyana. Mm. Unaona, eh?
Wanaendelea kuoza akili.
Nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo.
Maanake makundi ya vijana yako pale mengi yameharibika.
Yapo. Na jamani, tazama kwamba sikuwa na wazazi ambao wananicontrol, wananichunga.
Yes. Uko na ndio hapo sasa. Ulikuwa na ile freedom ambao unaweza kufanya chochote.
Na hilo ndio jambo nataka kuambia wasikilizaji wetu na watoto wetu wa kisasa.
Yes. Yes.
Msi watu wa kuchungwa, wa kuangaliwa kila saa mnapigwa sing'enge.
Kama kondoo.
Ati unachungwa na umewekewa kamba ndio kudhibitiwa hakukuwezi kupatia furaha ya maisha.
Hapana. Wewe mwenyewe.
Wewe jipatie furaha kwa kuwa mtiifu na kumjua Mungu.
Kweli kabisa.
Nimemshangaa Mungu katika maisha yangu. Kuna vitu ambavyo huwa sielewi.
Maisha yako Vinatendeka kivipi?
Sielewi kabisa.
Kwa hivyo hii yote Pastor Z ni kwamba ulimtumainia Mungu na ukamwachia Mungu maisha yako.
Lakini haikuja hivyo rahisi pia.
Haikuja,
Manake kuna wakati pia nilikaa kama simtii sana mzazi. Manake niko katika vikundi vingi.
Ni kweli?
Natembea na vijana wengine, my peers, eh?
Wengine,
Sasa wakati huo baba akakuja akanionya.
Kuna bad influence hapo.
Wakati amerejea nyumbani akaniambia, kijana wangu, nimekuona una kipawa cha kumtumikia Mungu. Lakini hii company, hizi vikundi unavyotembea navyo vitavunja hiyo hatima yako.
Ni kampani gani? Kweli. Vitakuharibu. Yako,
Kwa hivyo nikajirudia sana.
Sana, Naam.
Nikajirudia sana. Na katika kurudi kwenye kanisa, hapo ndio mwanzo wa breakthrough yangu ilitokea.
Yako, Uliporudi kanisani.
Niliporudi kumtumikia Mungu.
Mungu, Sasa hapo ni kama ulikuwa ushaingia sekondari?
Bado.